Ladies and gentlemen, welcome to my YouTube channel. Subscribe and share this particular video. In this particular video, nataka niwaelezee vile mabishops, vile mapasta wa hii Jamhuri ya Kenya wameamua kuunga Stephen Kalonzo Musyoka mkono na wamepea Kalonzo masharti mingi sana. Sijui kama Kalonzo atafuata hizi masharti zote. Masharti ya kwanza ambaye mabishops walipea Kalonzo, asijaribu kudanganya Wakenya vile Ruto alidanganya Wakenya. Kanisa siku hizi inachangia siasa ya Kenya pakubwa sana, kwa sababu kanisa ndio mahali wanasiasa wana make decision kubwa kubwa, na ni place ambaye saa hii wanasiasa wanaahidi Wakenya even on earth. So kulingana na hayo waliambia Stephen Kalonzo Musyoka kwa macho yake ili asidanganye wa Kenya. That tells you that wamesatoa hopes zao zote kwa President William Samoei Ruto. Okay, mwanasiasa tunawaelewa vizuri, huwa wanadanganya, lakini kuna ile percent unaweza danganya. Unaweza fanya kazi kidogo na ingine udanganye, lakini hii yake yeye kanisa inaona kwamba hakuna kazi anafanyia Wakenya, ni udanganyifu mchana peupe. Na kanisa wakaendelea wakaambia Stephen Kalonzo Musyoka kwamba inapo wananchi wa Kenya watakupea uongozi kupitia kanisa, usianze campaign immediately ukisha chukua. Ruto alichaguliwa tu juzi, ndio ako na mwaka 2 tu kwa ofisi, hata hajaanza mwaka ya tatu ameanza campaign kali sana. Hiyo inakwambia nini? Haja yake ni kugrab election ya 2027, hana haja na wewe. So mahali Ruto anaendanga kucampaign, mujichunge sana. Kama kanisa yako ndo inakwambia usivotie huyu, then ni nini unakaa hapo unasikia? Si akikuja hapo muache tu aongee na nyinyi muendelee na shughuli zenu. I think hii Kenya kama kila mtu anaweza fanya biashara yake ama anaweza mind business yake, itaweza kuwa mzuri sana, kwa sababu hiyo ni biashara ya Ruto. Don't mind his business. Hizo ni biashara zake ambaye itamsaidia yeye binafsi. Another thing, according to me, hii mchakato yenye kanisa letu la Kenya wamechukua ni kulingana na frustration ambaye wanaona kwa serikali ya Ruto. Unapata kama kanisa ikiongea, junior officers from the government, e.g. Boss Soleil, wana lecture, wana mock kanisa. Wakati wao wa campaign walikuwa wanapiga magoti. People like Governor wa Nairobi Johnson Sakaja walikuwa wame line down kabisa, walikuwa wamepiga magoti chini kabisa ili waombea. Mnaweza kumbuka vizuri kwa hizi kanda, before Ruto achukue uongozi, walikuwa wanaombea karibu kanisa karibu zote hapa Kenya wakiwa na governor wa Nairobi. Wamekaa wakati huo walikuwa very humble, lakini saa hii hawa wawili wanaongea vile wanafikiria. But I used to tell them that power is just temporary. Just with time, anything can happen. It is just a matter of time. But Kalonzo Musyoka, inapo unataka kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, itabidi utoke nje na usipeana ahadi mingi sana kwa kanisa. Usipeana hizo ahadi mingi sana kwa kanisa, itakuramba. Imeramba Ruto once and for all. Kuna mahali unaweza danganya, lakini kanisa is a secret place. Maneno yale unasema au mabishops wanaandika chini, inapo unaingia wanakumakia, wanakaona umesema hivi, umefanya, haujafanya, umesema hivi, hujafanya. For instance, Ruto akiwa kwa kanisa, Aliahidi watu wa kanisa kwamba inapo atachukua ushani ya, atachukua uongozi, hatamu ya uongozi, then makanisa hawatasumbuliwa. Saa hii mlisikia hivi juzi wanataka kupeleka mswada kwa bunge yenye inasema kanisa ifanye nini, ile sadaka yenye inatolewa kwa kanisa ichunguzwe, inaenda kufanya kazi gani na inafaa iwekewe ushuru. Yeye mwenyewe alisema Wakenya walichoka, vitu kama hizo haiwezekani akichukua uongozi. Exact thing yenye alisema ndo anafanya opposite. Ruto akiwa kwa kanisa alisema yeye mwenyewe kwamba akiwa atachukua uongozi then internet itakuwa free. Mali unani watch, unatumia data yako ama unatumia wifi yako ama unatumia data ya William Ruto? The answer is unatumia data yako. Hiyo ni kudanganywa mchana peupe, jua ikiwaka. Another thing, William Ruto akiwa kwa kanisa, as you all know, makanisa mingi zimesponsor mashule mingi. Ruto ameahidi kwamba hataongeza school fees, especially university, itabaki tu hivyo. Ruto kuingia hakuna hata help, ni kusumbua kusumbua. So makanisa wakakuwa na uchungu, na unajua hawezi, hakuna venye atapigana na makanisa. Ah, watu are not politicians, hakuna kitu wanang'ang'ana naye, kazi yao ni hapo kwa kanisa tu. Na unajua kanisa kwa kanisa huwezi peleka thorax. Na mimi najiuliza, our junior officer from this administration, what is wrong with them? People like Oscar Sudi anaweza simama kwa altar anasema eti pesa yenye kanisa ilisema iliwaruhusia bado hawajapata. Hiyo inakuambia tu ya ukweli kabisa, wanataka kuhepa na hizo pesa, na hata imeshaenda. So ile kitu imebaki ni hawajui nani alichukua hiyo pesa, isapotea. Ingekuwa mzuri hiyo pesa, sijui kanisa ingemfanyia nini, angerudisha juu iko imerudishwa na unajua ni taxpayers money imerudishwa. Sasa haijulikani nani ako na hiyo pesa, haijulikani mpaka saa hii. Ukisikia Kimani Ichung'wah anasema hiyo pesa hawajaona, wengine wamenyamaza. Wakina Farouk Kibet wamenyamaza, wanajua mahali pesa hii iko, wasagawa. So kila mtu kwa Kenya Kwanza anataka hiyo pesa. It will be very difficult for them in 2027. Na William Ruto ameweka viongozi wa Mount Kenya ikuwe slave kwa constituency zao. Unakuwa slave kwa hata hadi kwa boma yako. The moment wananchi hawezi kusikiza kwa eneo lako, hiyo inamaanisha kuwa you are a slave. Hakuna kitu, you are just a slave. Hiyo hivyo ndo wajumbe wa Mount Kenya wamebaki, na hivi karibu, just with time, I don't know, it is around 6 months, wengi wao wenye bado wanataka kukuwa ma MPs watatoroka hiyo UDA, sijui kama nini, nitashindwa kujiexplain. Watatoka yote kwa hiyo UDA, na yoyote atasimama na UDA in Mount Kenya, that is a free ticket kwenda nyumbani. Ladies and gentlemen, with those few remarks, that is what I have for now. Let us meet in the next video. Bye bye.